Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii. Wako SBN. Tunaanzia hapa. Ni mida ya asubuhi, kuna huyu jamaa anaitwa Tesi. Anatoka kuelekea kazini, lakini anajaribu kuwasha gari inagoma kuwaka. Anashuka na kumpigia fundi wake ili aje atengeneze, yeye anatangulia kazini. Basi Tesi anaamua kuita taksi. Baada ya muda taksi inafika, anapanda. Ndani ya taksi dereva anapiga mziki. Tafadhali mzee, unaweza ukazima huo mziki? Dereva anazima mziki, anaanza kuimba tena. Basi kwa Tesi inakuwa kama kero. Mzee, hivi huwezi ukakaa kimya tu mpaka tukafika? Mzee anaamua kujituliza. Basi wakiwa njiani, mzee anaendesha kuelekea sehemu tofauti. Tesi anauliza, mzee, mbona unakosea njia? Tafadhali kijana, hii kazi nimefanya kwa miaka 18 sasa, hivyo najua kila njia. Hapa nampitia abiria wangu mwingine. Mzee, hivi unaweza ukaachana huyo abiria ukaniwaisha ofisini? Siwezi, maana yeye ni mteja wangu kama wewe. Basi mzee, nitakulipa hiyo nauli yake. Mimi sifanyi kazi kwa njia hiyo, nalinda uaminifu kwa wateja wangu. Ndio maana mpaka umri huu naendesha taksi. Basi Tesi anaamua kuwa mpole. Baada ya kufika, mzee anampigia simu mteja kuwa ameshafika. Wakati huo abiria mwenyewe huku yupo bize kukusanya vitu, ameshachelewa na alikuwa anatakiwa kuwahi kwenye interview ya kazi. Anapokea simu na kumwambia mzee, nakuja. Baada ya muda anatoka ndani, anaingia kwenye gari huku akiomba radhi za kutosha. Mzee anauliza, kila kitu kiko sawa, utaweza kuondoka? Ndiyo, mara kidogo hivi. Samahani, nimesahau begi langu, dakika moja tu jamani. Anatoka kufuata begi. Basi Tesi hapa ndo anazidi kukasirika. Anafika na kuchukua begi kisha anarudi. Lakini angalia kwa umakini, hili begi linafanana na begi la Tesi. Lakini kutaka kuondoka tena, samahani jamani, nimesahau simu yangu. Anarudi tena ndani. Baada ya kurudi Tesi anauliza, haujasahau kingine? Ndiyo, asanteni. Wala usinishukuru maana huwezi kurudisha muda wangu uliopoteza. Na pia jifunze kujali muda. Kisha safari inaendelea. Wakiwa njiani, Ami anaanza tena, mzee, unaweza kuongeza sauti ya mziki kidogo? Mzee, sihitaji mziki wote, wengine tunahitaji muda wa kutafakari zaidi. Ami achoki, mzee, unaweza ukasimama ninunue chochote kitu nipate kula, maana nina njaa sana. Mzee anasimamisha na Ami ananunua soda, kisha wanaendelea na safari. Kidogo hivi anaomba wasimame tena anunue mkate. Usijali madam, hapo mbele kuna mikate mizuri sana. Hivi mnaweza mkaacha hayo maigizo tukawahi kazini? Acha tumsaidie, ana njaa. Baada ya kununua, Ami yupo anakula mkate wake, ila wakati anakula kidogo hivi, mzee kuna kitu anakwepa barabarani. Ile soda inamwagika kwenye shati la Tesi. Basi Tesi analalamika sana hapa, unajua samani ile shati. Ami anabaki akiomba msamaha tu, ila Tesi hataki kuelewa kabisa. Tesi anampigia mtu simu ili amletee shati jipya ofisini. Baada ya muda Tesi amefika, anamtumia dereva pesa yake kwa simu, kisha anachukua begi lake na kushuka. Anaingia ofisini kwa haraka, anabadili shati, kisha anaingia kwenye kikao. Ile kufungua lile begi anakuta vitu si vyake, inamaanisha alichanganya akachukua begi la Ami sababu yalikuwa yanafanana. Basi anaomba atoke mara moja. Anakuja ofisini kwake akiwa na msaidizi wake. Leo nimekutana na binti shetani, amechukua laptop yangu. Bosi, mbona sikuelewi? Ni binti niliyepanda naye taksi, kaondoka na begi langu. Usijali bosi, ninazo nyaraka zingine kwenye laptop yangu. Basi Tesi anamshukuru sana msaidizi wake, kisha anarejea kuendelea na kikao. Huku Ami naye anafika kwenye interview akiwa amechelewa sana. Anagonga mlango na kuingia. Mbona umechelewa? Samahani madam kwa kuchelewa, kulikuwa na jamu sana barabarani. Basi sawa, naomba nionyeshe hizo picha ulizokuja nazo. Ile naye anafungua lile begi, anakutana na laptop ya Tesi. Samahani madam, abiria mwenzangu niliyekuwa naye kwenye taksi amekosea akabeba begi langu na si lake, hivyo kama utojali nilifuate, maana aliposhukia si mbali sana. Madam anamwambia, nasikitika kuona ni jinsi gani hauko makini na kazi yako, hivyo basi hutoweza kupata kazi, labda ujaribu tena mwakani. Ami anajaribu kumbembeleza madamu huyu, lakini anamwambia, najua wapo mabinti wengi sana hapo nje wanahitaji nafasi, wenye vipaji kama wewe na wanaojali sana muda. Maskini Ami atafanya nini? Anaamua kuondoka. Huko ofisini ni baada ya kikao, Tesi anamwambia msaidizi wake, nahitaji huyu binti apatikane haraka iwezekanavyo. Usijali bosi, nitampata leo leo. Wakati mazungumzo yanaendelea, kuna mtu anaingia, anamwambia bosi, kuna binti yuko hapo nje ameleta laptop yako, mlete hapa ndani haraka. Ami kuingia tu anakutana na vyake. Hivi wewe binti una matatizo gani? Basi ofisini hapa inakuwa ni majibizano tu. Wewe umesababisha nimekosa kazi. Tesi naye, wewe umesababisha nimetaka kukosa mabilioni ya pesa. Wewe si ndio uliyebeba laptop yangu? Wewe si ndio ulibeba begi langu? Ni kwa sababu ya uzembe wako na kutokujali muda. Basi majibizano yanakosa mwafaka. Kila mtu anachukua begi lake na Ami anaamua kuondoka. Ami baada ya kutoka ofisini kwa Tesi yupo kwa shangazi yake akiitwa Eliza, na hapa Ami anafanya kazi. Yaani shangazi, huwezi amini, huyu jamaa nimempelekea begi lake, badala ya kunishukuru akaanza kutoa maneno machafu.
Ni makosa yako mwenyewe, kama ulijua una interview, kwani usingeamka mapema? Wakati waendelea na mazungumzo, anapigiwa simu na Madam Doros ambaye ana kampuni ya usafi, ambapo Ami pia anafanya kazi, na leo anaambiwa akamsaidie mwenzake aitwaye Rosie kufanya usafi kwa nyumba ya tajiri mmoja kwa sababu Rosie amesafiri. Anauliza funguo zipo wapi, anaambiwa zipo kwa mlinzi. Baada ya kukata simu, anamwaga shangazi yake na kuondoka. Ami kufika tu kwenye hii nyumba kuangalia, anakutana na picha, na kumbe alipokuja kufanya kazi ni kwa Tesi adui yake. Haiwezekani, ni huyu tena mjinga. Nyumba nzuri ila anaishi mjinga kweli. Basi anaamua kuendelea na kazi. Jioni hii Tesi anarudi kutoka kazini, anaanza kuongea mwenyewe. Ni mnyama gani aliyeingia humu ndani kuacha taa zinawaka? Kuangalia vizuri, anaona vitu vimepangwa tofauti, basi anavirudisha mahala pake. Kisha anampigia Madam Doros. Madam, ni nani mjinga uliyemtuma kuja kufanya usafi humu? Maana nina hakika sio Rosie, anaitwa Ami, maana Rosie amesafiri. Nisikilize, popote alipo huyu binti mwambie asiwahi kufika wala kukanyaga nyumbani kwangu. Kisha anakata simu. Asubuhi hii anajiandaa kwenda kazini, anaangalia vifungo vyake vya shati havioni. Mbona niliviacha hapa? Akili inamwambia atakuwa ni huyo binti aliyekuja kufanya usafi jana. Ananyanyua simu na kumpigia Madam Doros. Hivi kwa nini umeleta mwizi kufanya usafi nyumbani kwangu? Ameniibia vifungo vyangu vya dhahabu. Nisikilize, nakupa masaa 24 niyo nimepata vifungo vyangu, la sivyo wewe na wafanyikazi wako wote mtaishia jela. Kisha anakata simu, huku Ami kapiga magoti. Madam, mimi sijawahi kuiba kabisa na sijawahi kuwa mwizi maisha yangu yote, niamini. Najua huyu mtu ananifuatilia na kunitengenezea mtego, ni muongo. Wakati huo Tesi naye anafika. Madam Doros, huyo mwizi ni yupi? Huyu hapa. Kuangalia ni Ami. Ni wewe tena? Hivyo binti, kuna mtu amekulipa uje unifuatilie? Ni nani na amekulipa shilingi ngapi? Niambie. Na kumbe unielewe, mimi sijaiba na sijawahi kuwa mwizi kabisa. Nisikilize, hivyo vifungo ni vya thamani ya naira milioni 20 na nilipewa kama zawadi na baba yangu. Na kama unadhani unaweza ukaiba ukakimbia navyo, unajidanganya wewe mpaka na mama yako. Amekusikia habari ya mama yake akaona hii ni dharau sasa. Hivi kwa kujiona wewe ni tajiri unadhani unaweza ukamdharau kila mtu? Nakwambia Mungu atakuadhibu wewe kwa sababu ya vifungo vyako unamtukana mama yangu. Mtoe kabisa mama yangu kwenye mdomo wako. Ami anavurugwa kabisa. Sikilizeni, msiponipatia vifungo vyangu kufikia jioni wote mtalala jela. Kisha Tesi anaondoka. Wakati huo Ami anaendelea kufoka. Ami, wewe unasababisha biashara yangu kufa. Kuanzia sasa nimekufukuza kazi. Pia mfungieni humo store mpaka aseme vifungo hivyo viko wapi. Maskini Ami anapoteza tena kazi ya pili. Huko ofisini msaidizi wa Tesi anamwaga Tesi kwenda safari kwenye kikao cha wafanyabiashara huko London. Nashukuru sana bosi wangu kwa kuniteua mimi kuwa mwakilishi wa ofisi na nina imani sitokuangusha. Labda kama kuna kitu unahitaji naweza kukusaidia kabla sijaondoka. Hamna kitu, waweza kwenda tu. Mwanadada anaamua kuondoka, lakini kidogo hivi anarudi. Samani bosi, kuna hivi vifungo nilivitoa kwenye ile shati lako ulilokuja nalo limechafuka ile siku. Basi Tesi anabaki akishangaa na kuviangalia tu. Baada ya kazi anakuja kwa Madam Doros. Karibu kae Mr. Tesi, nilikuwa naomba utupe muda zaidi ili tupate hivyo vifungo vyako. Hata hivyo huyo binti nimemfungia store, naomba afunguliwe maana nimeshavipata vifungo vyangu. Madam Doros anabaki akishangaa tu. Na pia mnisamee sana kwa mtafaruku wa asubuhi. Unajua mimi akili yangu ilikuwa inaniambia Amaka hajaiba, maana namjua binti huyu ni mwaminifu sana. Grace, hebu naomba mfungulie Ami, mwambie aje hapa. Ami baada ya kufika, madam anamwambia Mr. Tesi amevipata vifungo vyake, hivyo tusamehe sana, najua nimekosea sana, naomba unisamehe. Umeninyanyasa ukasubutu kunitukania mama yangu na bado haikutosha mpaka nikafungiwa store, alafu saizi unakuja kirahisi tu eti Ami nisamehe. Unajua zilikuwa ni hasira tu, naomba unisamehe, naomba ukae mbali na maisha yangu, na hiyo samani yako baki nayo mwenyewe, na Mungu akuue kabisa na huo msamaha wako. Kidogo hivi Tesi anapata mshtuko mara chini, basi wanabaki wakihangaika tu hapa na pale. Ni baada ya kufikishwa hospitali, Ami anaongea mwenyewe, Mungu naomba umsaidie amke, haikuwa kusudio langu kabisa, tafadhali usife, e Mungu nisamehe mimi. Wakati huo Tesi anapata fahamu, anatoa ile oksijeni huku akimsikiliza Ami, kisha anamuita Ami. Ami anashtuka, asante Mungu. Tesi anauliza umelala hapa? Ndiyo, samahani, sikutegemea kama msamaha wako unaweza kufanya ukataka kufa, ndio maana nilikuwa hapa muda wote ili asije mtu akasema nimekuua. Hata hivyo sio makosa yako, nina shida ya moyo. Sawa, kwa sasa wewe ni mzima. Kuna mtu yeyote tunaweza tukampigia simu akaja kuangalia? Sina. Kwa hiyo huna ndugu? Sina. Marafiki? Sina. Mchumba? Sina. Na msaidizi wako hapa ofisini amesafiri, yupo nje ya nchi. Wakati huo daktari anafika. Mr. Tesi, unajisikiaje? Afadhali, lakini nilitaka kufa kabisa, na wakati dawa natumia vizuri na mazoezi nafanya pia. Ni kweli, ila kesho inapaswa tukufanyia upasuaji kukiondoa hicho kinyama kinachokusumbua ili ukae sawa. Kuna mtu yoyote tunaweza tukampigia akaja, maana unahitaji mtu wa kukuangalia baada ya upasuaji. Usijali daktari, nitajitizama mwenyewe. Nadhani tutaona kesho. Wakati huo daktari anaamua kuondoka. Ami na yeye anaondoka. Leo Ami yupo kwa shangazi yake, anaendelea na kazi, lakini anauliza shangazi, hivi kwa nini namwaza sana huyu kaka baada ya yote haya aliyonifanyia? Ni kwa sababu saizi amekuwa mtu mzuri, unajua hana hata ndugu wala mtu yoyote anayekaa naye. Nadhani ndio sababu anakuwa mkali muda wote. Lakini hapa nawaza anafanyia upasuaji na hana mtu wa kumwangalia, sijui itakuwaje.
Shangazi anamwambia kama mawazo yako yanakwambia kwenda kumsaidia nenda. Basi ni baada ya upasuaji Ami amekuja kumuona na amekuja na chakula. Ami, unafanya nini hapa? Nimekuja kukuona, unaendeleaje? Asante sana na ninamshukuru Mungu upasuaji ulienda vizuri. Nimekuletea chakula maana ulisema huna mtu yeyote wa kukuangalia. Sio kwamba sina ndugu, nina mama na dada ila wapo nje ya nchi. Kwa hiyo vipi chakula nirudi nacho? Usijali, hii umeleta kama zawadi, lazima nikipokee. Wakati huo daktari anakuja na kumjulia hali Tesi. Anaanza kumwambia Ami, inapaswa uwe makini sana na mgonjwa, asifanye kazi ngumu, asikimbie wala kuwa na mawazo. Akihisi Ami ni ndugu wa Tesi. Tesi anamwambia daktari, huyu sio ndugu yangu wala sihitaji mtu wa kunisaidia, nitafanya mwenyewe. Sikia, mwenyewe huwezi, lazima uwe na mtu wa kukusaidia. Ami anadakia, usijali daktari, nitamsaidia. Tesi anauliza, kwa nini unafanya hivi? Sababu ni kazi na ninahitaji unilipe. Baada ya kutoka hospitali wanarejea nyumbani. Ami anamsogeza Tesi sebreni na kumketisha kwenye sofa. Tesi anauliza, kwa nini upo hapa? Nisije nikalala usiku ukalipiza kisasi kwa niliyokufanyia. Nahisi ungeenda tu, nitatafuta mtu mwingine. Ami anaketi na kumwambia, baba yangu alifariki kwa mshtuko wa moyo nikiwa mdogo sana, na tulimpata baada ya siku 3 kwa sababu alipofia hakukuwa na mtu. Kwa hiyo hii sifanyi kwa sababu unanilipa, ni sababu ya hali yako. Pole Ami kwa kifo cha baba yako, na pia nisamehe sana kwa yote niliyokutendea. Usijali, ni mapito tu. Basi nisaidie maji ya kunywa. Ami anafuata maji. Kama kawaida ya Tesi, anachukua mto wake, anarudishia mahala pake. Baada ya Ami kutoka kule, yupo kwa shangazi yake. Kwa hiyo ukaenda kumsaidia huyo kijana? Sio hivyo, huyo ni bosi wangu kwa sasa na ananilipa naira 100,000 kwa mwezi. Leo Tesi akiwa kitandani, mlango unagongwa. Ami anaingia akiwa ameleta chakula. Tesi anamwambia, siwezi kula chakula chumbani, peleka sebreni. Lakini daktari alisema upumzike. Nimekwambia peleka sebreni. Basi Ami anaondoka. Tesi baada ya kufika mezani anamuita Ami. Kufika tu, mbona hujaleta uma na kisu? Anaenda kufuata. Kuleta tu. Tesi anamwambia, mbona hujaleta tishu? Ami anafuata tena. Asante, naomba uwe makini na kazi yako. Baada ya kula anapeleka sahani jikoni, ila kufika anamkuta Ami akiwa anafanya usafi huku anacheza. Tesi anaita Ami. Ami anashtuka. Samahani bosi, nilikuwa sijakusikia. Sawa, nimeleta sahani maana nimekuita sana usikii. Lakini daktari amesema usifanye kazi. Sawa, endelea na kazi. Jioni Tesi anashuka sebreni, kufika anakuta kila kitu kimewekwa tofauti. Anaanza kupanga. Anafika upande wa zulia, ile kuvuta tu anaumia. Ami anasikia, anakuja. Bosi, kuna shida gani? Hivi unaweza ukaacha kuhamisha vitu vyangu mahala pake? Naomba uache kila kitu mahala ulipokikuta. Samahani bosi, naomba uondoke. Ami taratibu huyo anaondoka. Ni baada ya siku kadhaa, leo Ami yupo nje, amekaa anachora michoro yake ya nguo. Wakati huo Tesi anafika na kumsalimu. Wow, mchoro mzuri. Pia naomba unisamehe kwa kukaripia ile siku. Unajua sipendi vitu vyangu viwe vinahamishwa mara pake. Basi utani wa hapa na pale. Tesi anauliza, kwa nini unafanya kazi ya usafi na wakati una kipaji kikubwa sana? Kazi hazipo, ndio maana jipambanie mwenyewe. Una uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa, lakini hamna pesa. Ndio maana kwa sasa nina kazi tatu. Asubuhi nafanya kazi ya usafi, mchana nakuwa nashona nguo kwa shangazi, na jioni huwa nafanya kazi ya kuhudumia kwenye mgahawa. Tesi anasogea na kuketi. Unajua maisha yangu mimi yamebebwa na dawa na matibabu ya kila mara, na kufa ama kuishi kwangu kunamtegemea daktari. Siwezi kabisa kuyaendesha maisha yangu, lakini kitu kimoja tu ambacho naweza kukiendesha, nilijifunza jinsi gani ya kutunza na kuheshimu muda. Hivyo naomba tena unisamehe. Mbona nishakusamehe? Kama utojali, naomba tuwe marafiki na tufahamiane kwa upya. Naitwa Teslim ama Tesi, naitwa Amaka ama Ami. Basi leo mazungumzo haya yanakuwa mazuri sana baina yao. Je, nini kinafuata? Tuendelee kutazama. Asubuhi ya leo Ami anafika sebreni na kumsalimu Tesi. Habari ya asubuhi bosi. Usiniite bosi, niite Tesi. Pia naomba namba yako ya account. Ami anataja. Ami kuangalia simu anakuta kawekewa naira 1,000,000 wakati mshahara wake ni naira 100,000. Ami haamini kinachoendelea, bado anashangaa. Anapewa na simu mpya. Ami furaha inazidi, anajikuta anamkumbatia Tesi. Mara anashtuka, samahani bosi. Ami anatoa shukrani zote mpaka maneno yanamkosa. Anataka kuondoka, Tesi anamwambia amsindikize. Ndio mambo yanazidi kuwa mambo. Huku shangazi anauliza, kakupa naira 1,000,000, sio pesa tu, na simu mpya. Kwa kweli Mungu amekukumbuka. Kumbe huyu kijana ni mwema sana. Shangazi, subiri kidogo, ananipigia simu. Basi leo maongezi yameanza kushamili, ni kuongea tu. Unajua napenda sana mitindo, ndio maana najitahidi kubuni michoro ya mavazi mbalimbali ili baadaye nije niwe mwana mitindo mkubwa. Hata mimi pia napenda sana kazi ya usanifu wa majengo. Usiku ndio kulaliki, maongezi yanazidi kutanda. Nini kinafuata? Mbona kama kuna jambo alienda kuzaliwa hivi? Hawakuishia hapo. Leo Tesi yupo ofisini, ni mwendo wa simu tu mpaka msaidizi wake anakuja, anamfukuza. Basi Tesi ni kuhama kiti tu, huku Ami ndio kavaa na earphone kabisa.
Ndo kisha anza kunogewa. Huku Tesi anatoka kwenda mazoezi, kufika nje matukio yanaanza kujirudia. Anakumbuka walivyoanza urafiki upya, kisha anaendelea na zoezi. Baada ya zoezi yupo jikoni anasaga juisi. Anakumbuka tena tukio la ile siku alipomkuta Ami jikoni akiwa anacheza. Muda huu akiwa anakunywa chai, anakumbuka tena ile siku kampa pesa na simu. Inaonekana Tesi kisha anza kuvutiwa na Ami, lakini huku Ami anakumbuka maneno ya shangazi yake ile siku kwamba hawa matajiri huwa wanawachezea mabinti na kuwaacha. Basi Ami anaamua kukata mawasiliano. Leo Tesi anampigia simu Ami, lakini Ami anaitizama tu. Tesi anapiga tena, anaambiwa haipatikani kabisa. Basi usiku huu anaamua kwenda kabisa nyumbani kwa Ami. Anafika na kugonga. Ami anafungua, anakuta ni Tesi. Anamuuliza, unafanya nini hapa usiku wote huu? Nilikuwa na wasiwasi labda unaumwa, maana hata simu ulikuwa upokei. Mimi naomba kwa chochote kile kinachoendelea kiwe mwisho leo. Ami, mbona sikuelewi? Sisi ni watu wa dunia tofauti, na wewe ni tajiri, mimi ni maskini. Hatupaswi kuwa karibu kabisa kiasi hiki. Ami, wewe ndio umeokoa maisha yangu, wewe ndio upo karibu na mimi muda wote. Tesi anaamua kuvunja ukimya. Ami, nakupenda na ninajua hata wewe unanipenda pia. Sikupendi. Kama unipendi, kwa nini upo karibu na mimi? Naomba basi nikupige busu, na kama utakataa basi sitokusumbua tena. Basi Ami anaanza kuwa mpole. Basi Tesi anampiga busu zito na anaomba asije akaacha kupokea tena simu. Vipi kesho una nafasi tutoke kidogo? Ami kwa aibu, sawa, hamna shida. Kisha Tesi anaondoka. Asubuhi shangazi anasumbuana na mteja, mbona nguo yangu hujaishona mpaka saizi? Basi shangazi anatoa sababu nyingi, lakini mteja ndio kwanza hataki kuelewa. Wakati huo Ami anafika, kuna nini jamani? Muulize shangazi yako, aliniambia nijie nguo yangu leo, lakini nafika nakuta hajaishona kabisa. Basi usijali, nitaishona, njoo uchukue usiku itakuwa tayari. Mteja anaamua kuondoka. Usiku huu Ami bado yupo anashona. Shangazi anauliza, ina maana leo unakesha hapa uende kazini kwako kwa Tesi? Siendi, namalizia hii nguo ya mteja nishone nguo yangu, maana nina mtoko na Tesi. Sasa unatoka muda gani na wakati umekubali kuishona hiyo nguo ya mteja? Inabidi nimtaarifu Tesi tutoke kesho, maana wateja ndio wanatupatia pesa. Ami anampigia Tesi simu, nina habari mbaya, kuna nguo ya mteja inatakiwa kukamilika leo leo, hivyo nitachelewa kutoka. Hata usijali, na unaonaje kama nitakuja nikuletee chakula, maana utatoka ukiwa umechoka sana. Sawa, karibu. Kisha anakata simu. Shangazi anauliza amesemaje? Amesema anataka kuja. Huyu kaka anakupenda kweli jamani. Basi muda si muda Tesi anafika akiwa na vifungashio vya kutosha. Vipi Ami za kazi? Njema, nilikuwa nasubiri chakula chako. Muda huo shangazi naye huyu hapa anafika na kumsalimu Tesi. Tesi naye anamsalimu, mama shikamoo, jina langu naitwa Eliza, hivyo niite Lizi. Wakati huo Ami anaona aibu na kumkonyeza shangazi yake. Naona niwachie muda maana mnapaswa mzungumze wawili. Shangazi anamwambia Tesi, kama ukimuumiza binti yangu, mimi na wewe tutaweka miguu kwenye hii suruali yako. Kisha anawaaga na kuondoka. Shangazi yako ana vituko, wanabaki wakicheka tu. Ami anaanza kuandaa mazingira kwa ajili ya chakula, lakini kabla hawajaanza kula anamwambia sipati picha siku tunapotoka utakavyokuwa umependeza. Basi Ami ni kucheka tu. Ami, wewe ni mrembo sana, pia napenda tabasamu lako. Ami naye anaona asipitwe na kupenda Tesi, na unaweza hisi napenda nini kwako? Tesi anamwambia labda pesa zangu. Wala si kwa sababu ya pesa zako, ni kwa sababu ya wema wako, na pia nikikuona namkumbuka baba yangu, maana yeye alikuwa ni mtu wa kwenda na muda kama wewe. Kisha wanaendelea kula. Baada ya chakula, Tesi anamsaidia Ami kunyosha nguo ya mteja. Wakati huo wanaendelea kushushia waini. Hivi mbona hukuniambia kama una shangazi? Huyu sio shangazi yangu wa damu, ni baada ya wazazi wangu wote kufariki aliamua kunisaidia, lakini ni vizuri kwa sababu upo na mimi kwa sasa. Ami ni kutabasamu tu. Basi mahusiano yanazidi kupamba moto, lakini kidogo hivi Tesi kasahau pasi, nguo inaungua. Ami anawahi kuitoa ile pasi. Sasa tutafanya nini? Usijali, nitajua namna ya kufanya, hata mteja hatojua. Muda huu mteja ameshaivaa nguo, anasifia sana na kisha anaondoka. Tesi anamwambia, unajua wewe ni mkubwa kuliko ile eneo, ndio kazi yangu nilionayo kwa sasa, unastahili zaidi ya hapa, ninapenda hivyo hivyo. Basi wawili hawa ni makumbato tu. Kufika nyumbani kwa Tesi ni mpaka chumbani. Basi usiku mzima ilikuwa ni kubinjuka tu. Asubuhi hii Tesi anatangulia kuamka, anasogea varandani kupata upepo kidogo. Si muda Ami anashtuka kuangalia muda umeenda sana na alitakiwa kwenda kazini. Anamfuata Tesi, mbona kuniamsha mpaka nimechelewa kwenda kazini? Walinipigia simu nikamwambia unaumwa, kwa nini usiache hii kazi yako ya usafi na mimi nitakuhudumia? Hapana, hukutakiwa kufanya hivyo, naipenda sana kazi yangu. Tafadhali nikuombe kitu, nitakusaidia, naomba usifanye hiyo kazi. Basi Ami anaamua kukubali. Basi leo wametoka shopping kununua nguo. Ami anamshukuru Tesi, ni furaha kama wewe una furaha, unapaswa uanzishe brand yako ya mitindo, nataka nikusaidie. Tesi, siko na wewe ili unisaidie, na huu ndio mwanzo tu, na ninahitaji muda pia wa kutafakari. Leo Ami kaja ofisini kwa Tesi. Msaidizi wa Tesi anafika na kumwambia, nina uhakika mtu wa mapokezi ameshakwambia hatuhitaji kwa ajili mtu, siko hapa kutafuta kazi, bali nimekuja kumwona mchumba wangu. Madam, sihitaji nikuitie walinzi, mimi mwenyewe sihitaji uite walinzi. Unaweza ukamwambia bosi wako kuwa Ami yupo hapa.
Sawa, subiri nimwambie. Bosi, yule binti wa kipindi kile yupo hapa na anasema mna mahusiano. Ndiyo, mruhusu aingie. Ami anaingia na kumkumbatia mchumba wake. Lakini Tesi anauliza, umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kukuona wewe. Nilikuwa nafanya kazi hapo karibu, nikaona nije nikusalimu. Ulipaswa nipigie simu kwanza, maana tulipanga tutaonana muda wa chakula cha mchana. Kwani kuna tatizo? Kumbuka hii ni ofisi yangu na upaswi kuja umevaa hivi. Nilikuwa kazini, ila kama nimekukwaza acha niondoke. Usijali, naomba ukae. Wakati huo kuna mfanyakazi anaingia. Vipi bosi, umeajiri mfanya usafi mpya? Anamtupia ganda la biskuti na kumwambia, hebu toka nje, tuna mazungumzo ya kibiashara. Anamwangalia Tesi labda atasema kitu, lakini Tesi yupo kimya. Ami anaamua kuondoka. Kisha wanaendelea na mazungumzo. Leo Tesi amekuja kuomba msamaha kwa Ami. Ami, sio kosa langu, wewe ulikuja umevaa kama mfanya usafi. Ni kosa lako, ulipaswa urekebishe, lakini ulikaa kimya. Nitaka kuongea ukaondoka. Kuongea nini? Ukweli ni kwamba unanionea aibu kwa hali yangu, ndio maana ukataka niache kazi yangu ya usafi na kuomba unisamehe. Ami baada ya kubembelezwa sana anakubali. Vipi, utakuwa na muda weekend hii? Maana nitakuwa na wateja na tunafanyia mazungumzo nyumbani. Nitafurahi na wewe pia ukiwepo, ndio maana nimekuambia mapema. Ami anakubali. Muda huu Tesi yupo sebuleni. Wakati huo Ami anakuja akiwa amevalia nguo kwa ajili ya kuonana na wale wageni. Umependeza sana, lakini mbona hujavaa nilizokununulia? Nimeona nivae nguo niliyoshona mwenyewe. Ujue hiki ni kikao maalum. Hata hii nguo mbona ni maalum? Tesi anamwambia, naomba ubadili hii nguo uvae nilizokununulia. Pia fanya makeup kidogo, tengeneza na nywele ili ukae vizuri. Ami anakubali, lakini akiwa hajaridhia kabisa. Muda huu wapo na wageni wanapata chakula, na huyu mwanadada anaitwa Silvia. Silvia anauliza, hiki chakula ni kitamu sana, umepika wewe? Ndiyo. Silvia anamwambia, hongera sana, maana mwenzio sijui hata kupika, na hii ni kwa sababu sina kabisa muda wa kupumzika, muda wote nipo kwenye vikao vya kusafiri kila mara. Si ndio hivyo mume wangu? Ni kweli, ndio maana sisi hoteli ndio kama nyumbani, na mchumba wako ndiye aliyebuni mchoro mzima wa hoteli yetu. Hivi Ami, mlikutana wapi na Tesi? Ami anataka kujibu, ni hadithi ndefu, ila Tesi anaingilia. Tulikutana kwenye sherehe, nikaona ni binti anayenifaa, basi tukaanzia hapo mazungumzo. Unajua ni bahati sana kumpata mtu aliye bize kama Tesi, na nilikuwa nasema kila siku, Tesi usije ukafa bila kuoa. Ami, kwa sasa unajishughulisha na nini? Kwa sasa nafanya kazi mbili, lakini Tesi anaingilia. Ni mshauri wa biashara na mwanamitindo, lakini Ami inamuumiza sana. Kwa nini Tesi anamuonea aibu kwa watu? Basi nitakupatia namba zangu ili tupeane kazi zingine. Basi wanaendelea na chakula. Baada ya chakula, Ami anamvaa Tesi, mshauri wa biashara, mwanamitindo, si ndio? Hapana, nilikuwa na kuunga mkono. Hao ni wafanyabiashara wakubwa na mtazamo ndio kila kitu. Hii si kwa sababu yangu, bali ni wewe kunionea aibu mbele za watu na kunilazimisha kunifanya mwanamke unayemtaka. Kwa nini unasema hivyo? Huo ndio ukweli. Mimi nilikuwa nakutengenezea mazingira ambayo yatakuwa kama mwanzo wa biashara yako. Saizi unaenda kumshonea Silvia, ni mpango mkubwa. Kama unataka kujidanganya, jidanganye mwenyewe, lakini siwezi kujidanganya mwenyewe. Ni kama ulivyomdanganya dada yako kwamba huna mchumba. Nilikusikia ukiwa unaongea. Dada nilikuwa naongea naye kama utani. Sawa, utani. Nilipofika ofisini kwako mbona ulichanganyikiwa kwa vile nilivyokuwa nimevaa? Bado rafiki yako akaniona mimi kama mfanya usafi wako, na bado ulikaa kimya. Huwezi hata kuamini kuwa naweza kujiamini hata mbele ya wageni. Umeshindwa kuniruhusu hata wageni niwaelezee hadithi ya jinsi tulivyoonana kwa sababu unaona aibu. Siwezi kuwa na mtu anayenionea aibu kwa watu, na siwezi kuwa na mtu anayeninunulia vitu kwa sababu akihisi mimi ni maskini. Siwezi kuwa na mtu ambaye hawezi kunikubali mimi kama mimi. Maskini Ami anatoa maneno haya kwa uchungu sana. Kwa vyote atakavyokuwa, hapa ni mwisho kabisa. Ami kufika nyumbani ni kulia tu. Tesi anajaribu kupiga simu lakini Ami anaikata. Nini atakifanya Ami? Muda huu shangazi yupo anakula, Ami naye anafika. Ami, una shida gani? Niko sawa. Uko sawa? Macho mekundu kiasi hicho, unaonekana ulikuwa unalia. Shangazi, ni kuhusu Tesi, tumeachana. Mmeachana kwa sababu gani? Au amekudanganya? Ami anamueleza kila kitu kilichotokea. Shangazi anabaki kumtia moyo. Usiku huu Tesi anakuja nyumbani kwa Ami, anagonga lakini hakuna mtu ndani. Anajaribu kupiga simu, haipokelewi. Anaamua kukaa varandani. Ameyataka mwenyewe. Sasa anahangaika maskini Tesi, atafanya nini? Leo Tesi anaamua kuja kuongea na shangazi. Umekuja kufanya nini hapa? Naweza kuongea na Ami? Hayupo na hawezi kuongea na wewe. Unajua, sijui unakwama wapi. Mtu anakupenda, unashindwa kujivunia. Eti unamuonea aibu kwa sababu wewe ni tajiri, mwenzio ni maskini. Shangazi, haikuwa kusudio langu. Na nilimwambia nilikuwa ni katika kumsaidia. Mimi nitakusaidia. Sasa shangazi, tunafanyaje? Unajua, shida nyie mmezoea kupiga mabusu tu. Nataka kufanya jambo kubwa kama kumnunulia gari, kumpeleka Dubai, hata kumfungulia biashara. Tesi anamshukuru sana shangazi. Leo shangazi yupo na Ami kwenye taksi. Shangazi, tunaenda wapi? Wewe tulia, kuna mtu tunaenda kumuona. Mbele kidogo hivi shangazi anamwambia, tumekuja kumuona Tesi. Naomba ongea naye, ana jambo la kukwambia.
Dereva, simamisha gari hapo. Ila shangazi, naomba mnisubiri hapa, msiondoke. Usijali, wewe shuka tu, tunakusubiri. Ile kushuka tu, shangazi anafunga mlango, dereva tuondoke. Ajaribu kuwakimbilia, inashindikana. Baada ya muda, Tesi huyu hapa. Umenileta hapa kufanya nini? Maana mimi na wewe tumeshaachana. Ni kwa lengo la kukuomba msamaha. Kisha Tesi anatoa funguo ile kumpa Ami. Ami anauliza, za nini hizi funguo? Ni funguo za store yako ili uanzishe biashara yako ya mitindo. Kwa hiyo huo ndio msamaha wako. Basi hapa Tesi anaamua kuitumia nafasi hii ili asipoteze tena. Na pia kuna watu natamani uweze kuongea nao. Anapiga simu kwa mama yake bila Ami kujua. Mama, Didi. Basi Ami kwa kushtukizwa, mama, naomba msalimie mchumba wangu. Basi Ami anakosa cha kufanya, inabidi aongee nao. Baada ya mazungumzo, Tesi anakata simu. Kwa hiyo ndio umeamua kunifanyia hivi? Ndio, ili unisamehe. Ami anaamua kumsamehe Tesi na anakubali kupokea zile funguo za store, na kumbato kubwa linafuata. Baada ya siku kadhaa, Ami ameshaanza kazi katika ofisi yake mpya, na Tesi anamwambia, leo umekuwa na kazi nyingi sana, hivyo nimeagiza mtu atuletee chakula. Wakati waendelea na mazungumzo, dereva anafika, anakabidhi chakula, lakini anawaambia, mbona kama nawafahamu? We kijana, si ndio yule unayependa kusema tujifunze kujali muda? Na we binti, si ndio yule unayependa kulala na kuchelewa kazini? Basi wanamkumbuka, kumbe ni yule dereva taksi aliyobeba ile siku. Inakuwa furaha tu hapa. Si mnaona jinsi maisha yalivyo? Maadui leo mmekuwa wachumba. Kisha anawapa baraka zote na anaamua kuondoka. Na hapa na kuacha na usemi unaosema, usimtukane mkunga, uzazi ungalipo. Na ndipo mimi na wewe tunaishia hapa. Si mimi, si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Tukutane tena wakati mwingine. Na kama bado hujajiunga nasi, hakikisha una subscribe ili kujiunga na kijiji hiki kinachokuja kwa kasi.